Leo katika michuano ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar, mnyama Simba Sports Club anaingia dimbani dhidi ya JKU. Yule ni mtani wako na kikosi jana kimejifua vizuri. Leo tunatarajia kuangalia mchezo. Tuuzungumzie mpira. Simba leo anaingia dimbani.
Kwa namna moja au nyingine JKU walifungwa goli 4 na Singida Fountain Gate saizi. Kiufupi mpira utakuwa mgumu. Kiufupi mpira utakuwa mgumu kwa maana ya kwamba hawatakubali tena kuruhusu kufungwa tena. Sasa ni wao sasa watani kama walivyojinasibu na kujinadi, wamekwenda na kikosi chote ambao hawatakuwepo ni wale walioitwa timu ya taifa kama ambao walivyoitwa Yanga. Kwa hiyo ni wao sasa kutetea na kulinda brand yao. Ni wao kutetea na kulinda brand yao. Kiufupi ukiwaangalia wao Simba na wale mabwana wanaocheza nao JKU wana utofauti mkubwa, kwa maana ya kwamba uwingi wa mashindano, namna walivyosajili vikosi vyao, kwa watakuwa na utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo japo mtani bwana kumdhamini ni kazi. Yaani mtani kumdhamini ni kazi. Yaani unaweza ukadhamini kwamba huyu bwamba leo ngoja niweke hela yangu, lakini kitakachokuja kutokea unabaki unalia mwenyewe. Sasa sijui wachezaji wanadai au viwango vimekwisha au ni wazee. Sasa sijui kama leo tena mashabiki watawaomba msamaha wachezaji wa kina Ayubu, sijui. Unajua hivi vitu ndio maana tunajiuliza maswali mengi. Yaani kwa mfano wamecheza game na Wydad. Sisi tukasema leo hii kwa KMC kama Wydad hao wamekaa leo kwa KMC tuweke hela zetu. Tunakuja kuweka hela zetu tunajifyonya peke yetu. Kwa hiyo mtani shida hatabiriki. Unaweza ukakuta hawa leo mtani anatafuta pa kutokea au anaanza kuitafuta sare sasa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nadhani kwenye mapinduzi huku ndio wangejitafuta. Japo kujipata ni ngumu sababu wana wachezaji wale wale. Yaani mwalimu hata uwe vipi she, hata uwe mwalimu kiasi gani, mwanafunzi haonekani darasani. Kupata, yani huyo mwanafunzi huyo kupata max itakuwa ni ngumu.
Lakini Simba wachezaji wao ambao wameitwa timu za taifa ni wachache. Lakini asilimia karibia 90 ya kikosi cha Simba Sports Club wachezaji wote wapo Zanzibari. Hii inaweza ikawapa nguvu kiasi gani kwenye mchezo wa leo dhidi ya JKU?
Hata wangekuwa wote. Yaani hata wale wa timu ya taifa waje, hawazaminiki. Yaani tunaongea professional kwenye mpira, hawazaminiki kwa maana ya kwamba wana ups down nyingi sana. Yaani wachezaji wao viwango vinapanda na kushuka. Yaani ni viwango vya mechi moja moja. Umeelewa vizuri? Na wengine wanaweza wakafanya vizuri zaidi kwa sababu ndio hivi tuko kwenye dirisha la nini? La usajili. Lakini usema kweli wachezaji asilimia nyingi pale Simba, yani asilimia kubwa yani asilimia ile kubwa ya wachezaji wa Simba hawastahili kuvaa jezi ya Simba.
Kwa maana gani? Sijaelewa hapo, labda na mtazamaji pia hajakuelewa. Unaweza ukatuelewesha vizuri kwa nini hawastahili kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi?
Ni wachezaji wa kawaida. Unajua tukiongelea mpira, Simba ni klabu kubwa, klabu kongwe, klabu inafanya vizuri kimataifa. Sasa wachezaji waliopo Simba sio wachezaji wa kucheza Simba, ni wachezaji wa kawaida. Walitakiwa wacheze huko Namungo, wacheze wapi Singida, wacheze Mashujaa. Ni wachezaji wa kawaida, ndio maana nakwambia hawastahili kuvaa jezi ya Simba kwa sababu hawajui, hawana uchungu na ile jezi na hawaitendei haki jezi ya Simba na hawatendei haki mashabiki wa Simba. Sio, umeelewa vizuri? Kwa ndio maana naposema kwamba hawastahili kuchezea Simba kwa maana kwamba viwango vyao na si, yani ile logo ya Simba sio kitu kidogo she. Yaani unapoiona ile logo ya Simba sio kitu kidogo. Kwa unapokuwa unaichezea cheza, ndio maana nilisema viongozi wa Simba wajitathmini. Kwani kujiuzulu kuna shida gani? Wanajiuzulu mawaziri, wanajiuzulu marais. Kuna shida gani? Wewe jiuzulu tu, achie watu wa furaha zao, kwa sababu mpira ni amani, mpira ni furaha, na mtu anataka aende uwanjani afurahi. Umeelewa vizuri? Sasa shida inapokuja ni kwamba mtu Anaona nikiacha hapa miayushu, mimi nitakula wapi na nini? Kwa anachokifanya sasa ni kuleta zile bla bla. Yaani wao wana siasa nyingi kuliko mpira. Umenelewa vizuri? Walisema tunakwenda kwenye mabadiliko. Mpaka leo mabadiliko ulishayaona? Hamna. Bado uko kwenye vyama vya mwenyekiti. Wewe umekuwa ni serikali za mtaa. Yaani bado unachagua mwenyekiti, umekuwa ni serikali za mtaa. Siku hizi tunachagua rais. Wewe unachagua mwenyekiti, ni serikali ya mtaa. Kwa hiyo imefikia sehemu wanatakiwa waiheshimu logo ya Simba. Walete watu ambao wanaendana na Simba. Kwa hiyo mimi nisikufiche ndugu yangu Mwamba, tunakoelekea, ndio maana nikakwambia kuna siku ile timu haitokuja kutoka uwanjani kwa sababu hawawaheshimu na hawawapi thamani mashabiki wa Simba. Ndio maana unaona unaenda kusajili mtu kutoka Colombia, humjui, hujui alicheza wapi, takwimu zake hazijui. Wewe mchezaji, kwamba nimeona takwimu zake baadhi, ana goli 2 toka ameanza kucheza mpaka leo. Sasa wewe she vipi? Tunaenda wapi? Ligi tena sasa hivi, afu katika ligi ngumu sasa hivi barani Afrika, Tanzania ni ligi ngumu. Kwa sababu ina mabeki ambao wanajua nini wanachofanya. Itafikia sehemu mtu anapewa mpira, watu wanakuja kuuchukua, unaanza kulalamika. Hamna, hajui anachokifanya. Sasa hizi Tanzania ni ligi bora. Yaani sikufichi, tuna miaka miwili mitatu, utasikia tuko namba 2 katika ubora Afrika. Sasa unajua ni ligi ngumu kiasi gani? Yaani sasa hizi tuko namba 5. Ina maana kadri tunavyozidi kufanya vizuri, kesho kutwa kesho kutwa yake tutakuwa namba 2. Kwa hiyo huwezi kuleta mchezaji wa mchangani kuja kucheza ligi.
Kwa mtani bado hali si shwari, hata huko kwenye Kombe la Mapinduzi hatabiliki.
Yani tunawapa ile tunasema ile favor tu ya kiukubwa kwamba ni timu kubwa. Lakini usema kweli leo hii utasikia. Yaani kama hatuanza kuitafuta sare utasikia. Sasa nakwambia wewe utasikia kuna mtu kasafiri kwenye boti, mtu kuna mwingine utaambiwa kasafiri hadi kwenye basi. Taratibu tu. Wakati ukitoka Zanzibar kuja Dar lazima upande boti au ndege. Lakini utasikia kasafiri kwenye basi. Ina maana hayupo. Watu wataacha kuonekana kule kwa sababu ya timu jinsi inavyofanya, na ni aibu. Ni aibu. Wana Simba sasa hivi wanatakiwa washtuke. Hii ni aibu. Achaneni na habari za kizamani. Hizi habari za kutafuta mwenyekiti. Unajua kwanza hamna mtu anayekula hela nyingi. Hata kwenye unaona serikali za mtaa, mwenyekiti anakula hela nyingi sana. Kwa hiyo inafikia sehemu acheni na hizi habari za tafuteni men moja ikae. Ifanye utaratibu mzuri, timu ikae kwenye process nzuri. Kwa sababu wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaona wale Al Ahly Mo kipindi cha usajili alisema mimi nimeibiwa 2020-23. Alisema ameibiwa. Akasema atasajili mwenyewe. Mimi nakukumbusha hivi vitu. Akasema atasajili mwenyewe msimu huu. Msimu huu akasema ameweka bilioni 3. Umeelewa vizuri? Ina maana hawa wakina Onana, wakina nani hawa? Hapana kidogo kina Onana amesajili Mo. Sasa kwa nini useme wachezaji ni wabovu? Yaani wewe umeenda kusajili mwenyewe. Alisema ameibiwa. Ina maana Mo ni jipu. Mo anatakiwa kutumbuliwa, na kutumbuliwa kwa Mo anatakiwa aondoke Simba, aiache Simba, watafute watu wengine wadhamini. Kwa sababu yeye alisema ameibiwa, anataka kusajili mwenyewe. Katoa bilioni 3, anataka. Alafu sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa ndipo tunapofeli. Yanga ilitangaza bilioni 17 pointi kadhaa. Simba wametangaza bilioni 6. Alafu wewe unataka ukashinda bilioni 9, unataka ukashindane kimataifa.
Brother, mimi nakushukuru sana.